Tuna tatizo la kiufundi, lakini tumerejea tena ili tuweze kuendelea na somo letu la siku hii ya leo. Basi ungana nasi tunavyoendelea. Sehemu ya mwisho niliongelea juu ya huyu ambaye anasema mwanangu kwenye maandiko ya Biblia pale anaposema kwamba kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya kwanza fungu la 8 mpaka la 9 anasema mwanangu asikilize mafundisho ya baba yako wala usiache sheria ya mama yako. Na nimesema ya kwamba anayeongea hapo unajua kwamba sio baba wala mama, ni mkubwa kuliko hao wawili. Kwa hiyo anayeongea hapa ni Mungu. Mungu anapotaja kwenye kitabu cha Mithali kwamba mwanangu asikilize mafundisho ya baba yako wala usiache sheria ya mama yako, anaonyesha jukumu la kulea familia la watu wawili. Na nimesema kwamba katika watu wawili ambao Mungu anawalenga hapa ni baba na mama. Mungu amekusudia baba awe ni mtoa mafundisho na mama awe ni mtoa sheria au anayesimamia sheria kwa lugha nyingine. Na nikasema kwamba hawa watu wawili hawa lazima wote wafanye kazi kikamilifu. Nyumba ambayo ina mgawanyiko katika malezi ni hatari sana. Unakuta baba anasema kitu, mama anakuja kusema kingine. Mama anasema kitu, baba anakuja kusema kitu kingine. Watoto wanachanganyikiwa, wanashindwa sasa wamfuate nani katika hawa wawili. Kwa mnawagawanya watoto. Inatakiwa majukumu yagawanywe vizuri kwa habari ya malezi kutoka pande zote mbili na kila mmoja ajue sehemu yake. Kwa hiyo baba anatakiwa kusimama kama kichwa cha nyumba. Na nimesema hii haina maana ya kwamba baba ni bora kuliko mama, ila ni mgawanyo wa majukumu. Na upende usipende, wakati msipokuwa makini kama wazazi, mtajikuta kwamba mmoja anaongea na Mungu, mwingine anaongea na shetani. Adamu anaongea na Mungu, anapewa maelekezo. Hawa anaongea na nyoka, anapewa maelekezo yake. Ayubu anaongea na Mungu ili kutafuta namna ya kutoka katika ile hali aliyonayo. Mke anakuja kuongea na shetani na anakuja kutoa maelekezo kutoka kwa shetani. Kwa hapo panatokea na collision hapa. Tofauti ya Ayubu na Adamu ni hii: Adamu akakubali maelekezo, Ayubu akayakataa maelekezo. Wakati Adamu ameona kabisa mke wake ametoka nje ya mstari na akala tunda, Ayubu alipoambiwa mkufuru Mungu ufe, akakataa. Kwa hiyo panatokea hali ya kutokuelewana. Nikaeleza tena hili ambayo huenda kulipata, nirudie tena vizuri hapa. Kwa wale ambao ni single parent, kwa sababu yoyote, inawezekana umefiwa au imetokea umepata mtoto. Mimi hizo njia siziangalii. Ninachoangalia ni kilichozaliwa. Mtoto aliyezaliwa ni mtakatifu mbele za Bwana. Wewe ambaye unamlea mtoto ukiwa peke yako, wala usijione duni, wala usione kama vile Mungu amekuacha, wala usione kwamba mpango huu haupo kwako. Muombe Mungu hekima. Kwa hekima ya Mungu atakupa uwezo wa kuongoza mtoto wako vizuri. Roho Mtakatifu ndani yako, kuna saa atakupa hekima ya kuongea kwa kofia ya ubaba na kuna saa atakupa hekima ya kuongea kwa kofia ya umama. Yeye Mungu aweza kupatia yote haya. Hata hivyo nimesema katika Agano Jipya sisi ni ukuhani wa kifalme, maana Agano la Kale kulikuwa na kabila la Yuda ambayo ilikuwa kazi yake tu ni swala la ufalme. Kulikuwa na kabila la Lawi ambalo kazi yake ilikuwa ni ukuhani. Tunapokuja kwenye Agano Jipya, kila muumini anabeba kofia zote mbili. Ndio maana unaitwa ukuhani wa kifalme, royal priesthood. Ukuhani wa kifalme unaweza kusimama kama prince na princess, lakini unaweza kusimama pia kama kuhani, ukiombea watu, ukiomba kwa ajili ya upatanisho, japo mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, Yesu Kristo. Sisi tunasihi kupitia kofia ya Yesu Kristo ili tuweze kuwapatanisha watu na yeye. Kwa hiyo sisi ni ukuhani wa kifalme. Kama ni ukuhani wa kifalme, single parent anaweza kwa neema ya Mungu akapewa nguvu ya neema ya kusimama akisimamia kofia hizi zote mbili. Mungu akubariki sana. Sikiliza maneno haya. Nidhamu ni kuweka utaratibu, mafunzo yanayomfanya mtu aishi kwa mpangilio. Unajua hata walio wengi kando ya wale ambao wanafanya kazi maofisini na wanapangiwa. Nikiuliza swali, unapoamka asubuhi, unajua nini cha kufanya katika siku nzima ya siku hiyo kwa uzima wa siku kama ilivyo? Kukosa nidhamu kumefanya mtu awe kwenye simu muda mwingi anachati, kwa sababu hana nidhamu. Utaona hapo baadaye tutakavyoiongelea swala hili. Kwa nidhamu ni muhimu sana, ndio maana kwa mtu yeyote ambaye anajua nidhamu ya maisha, na ukiwa na nidhamu utafanikiwa kwenye maisha. Hakikisha ya kwamba unapoamka asubuhi Unakuwa na kitu ambacho kwa lugha ya mkoloni wanakiita to do list. Andika kabisa kwamba leo natakiwa nifanyie kazi vitu kadhaa. Ukijikuta umefanyia kazi vile vitu ambavyo uliviandika kwa siku hiyo na vimekamilika, ndipo unaweza kuwa na muda wa kuchati. Unless kuchati iwe katika to do list. Kwamba katika vitu ulivyoandika leo kwamba utaifanya siku hii ya leo, moja, kuandaa mafaili, kupangilia mafaili ofisini, kuandika taarifa ya kazi ya kuanzia mwezi fulani hadi mwezi fulani, sijui yote unaandika, alafu na kuchati. Kama vyote umeweka katika list ya to do list, then do it. Lakini kama haipo kwenye to do list ya siku hiyo, usifanye kitu ambacho sio productive, usifanye kitu ambacho hakizalishi. Kwamba hicho kitu unachokifanya kitakusaidia nini katika maisha yako. Nidhamu ni kujiweka katika utaratibu au mafunzo yanayomfanya mtu aishi kwa mpangilio. Ni uwezo wa kujidhibiti ili kufanya mambo kwa wakati. Yaani swali ni kwamba hicho unachokifanya wewe, je, ndicho kitu cha kufanya kwa wakati huo? Kabisa. Moja ya lawama ambazo nyingi nazipata mimi binafsi kama mchungaji wako unayenitazama, mtu anaweza akasema, wengi nakutana nao nakwambia nimepiga sana, upokei simu, upokei simu. Unajua neno hupokei simu unaweza ukadhani kwamba labda huyu mtu anaiona simu yako alafu anaiacha. Nimetoa message hujajibu. Yaani inaweza hiyo message huenda hata sijaona, lakini sio kama nafanya makusudi. Kwa mfano kwenye simu yangu hapa sasa hivi nakaribia message 8,000 na kitu, missed call 1,000 na kitu. Kwa nini? Kwa sababu kuna nidhamu hapo ndani yake. Nidhamu ipi mchungaji? Nidhamu ya kwanza, mimi napokea message au simu za watu ambao mara nyingi sana ni watu ambao wana changamoto, wanahitaji labda ushauri au mwongozo wa kiroho au wa kisaikolojia. Kwa hiyo cha kwanza katika nidhamu ya psychology ni kutunza usiri wa mtu, privacy. Kwa hiyo siwezi kufanya mtu yeyote, yani siwezi kuwa na msaidizi wa kujibu message au wa kupokea simu unless ni jambo la kiroho na huyo mtu kweli ana nidhamu ya kutunza siri za watu. Lakini wakati huo, kwa mfano kama leo wakati ninaandaa somo hapa, nilikuwa niko busy naandaa somo. Wakati naandaa somo ambao naliweka vizuri ili nije tuweze kushare pamoja na wewe unanitazama hapa, simu ya huku inaita, simu ya huku inaita. Kwa nikiamua kupokea hii simu, nimesitisha habari ya kuandaa somo tayari. Kwa nikisitia kuandaa somo, muda wa somo utafika, sina somo la kuleta kwako. Na kama sina la kuleta kwako, nikija hapa nikipiga bla bla, wewe hutajua kwamba ni kwa sababu niliongea na mtu nusu saa nzima kwenye simu. Wewe unasema tu kwa kweli mchungaji leo hajajiandaa. Hamna kitu kabisa. Kwa hiyo ili niweze kusurvive, ni kuhudumia wewe unanitazama, nimhudumie mtu ambaye amepiga simu, niweze kujibu message, lazima niwe na nidhamu ya kupangilia muda. Sasa wewe unanitazama kwa mfano sasa hivi hapa. Mimi naamini kabisa Mungu amekuumba wewe ufanikiwe katika kila kitu unachokifanya. Lakini leo Mungu ameniambia nikuletee hoja ya nidhamu, maana kinachokufanya wewe ufeli ni nidhamu. Wakati wa kufanya kazi una chati. Wakati wa kutengeneza bustani ili uwe na mboga zako wewe mwenyewe, unautumia wakati huo kupiga umbea. Kwa mwisho saa ya kuhitaji mboga itafika, utajikuta pesa ndogo uliyoipata umeitumia tena kununua mboga. Wakati kama ungesevu pesa kununua mboga kwa kuwa umepanda mboga zako, hii pesa kununua mboga ingeenda kwenye kitu kingine. Kwa watu wanadhani kwamba kuwa Mkristo safi ni kuokolewa kwa neema, umempokea Yesu, umeshaokolewa, unaenda kanisani, unaimba, maisha yanaenda hivyo hivyo. Hakuna kitu kama hicho. Habari ya kwenda mbinguni ni kwa damu ya Yesu Kristo, lakini kuishi maisha mazuri hapa duniani inahitaji nidhamu ya kiroho. Nidhamu ya kiroho ni kwamba kila kitu ambacho unakiona nje kimetokeza ni matokeo ya kitu kilicho ndani ambacho hakijaonekana. Mtu mwenye nidhamu ya ndani tutaona matokeo yake nje. Ndio maana mwanzo wa kipindi nikasema kama una mtoto wako awe ni kijana, huu ni muda wa kusikiliza kipindi kwa sababu kinakusaidia wewe kutengeneza maisha yako wewe mwenyewe. Katika maisha ya kiroho, nidhamu ni sehemu ya ukuaji wa imani. Mfano, unakuwa na nidhamu ya kusali, umejipangia ratiba yako. Namba mbili, umejipangia ratiba yako ya kusoma neno. Iheshimu hii ratiba yako. Mtu asiingilie ratiba yako anakuambia nimekuja tupige story. Hakuna. Lakini pia kuna muda wa kujiendeleza binafsi. Heshimu nidhamu yako. Amini ratiba yako. Ndio sababu mimi kuna watu nawapenda sana hata kwenye simu. Ni yule mtu ambaye mkiongea kwenye simu pap, Mchungaji, ujambo? Sijambo. Habari za huko? Nzuri. Unaendeleaje? Ni kawaida ya Kiafrika hiyo tulivyozoea. Unaendeleaje mchungaji? Naendelea vizuri. Sasa pastor, nimekupigia simu nina shida A B C D. Napenda hao watu kweli kweli. Anaenda straight kwenye point, kwa sababu unaokoa muda ambao ningeutumia huenda kukupatia ushauri na maelekezo, nitakupa kwa muda mrefu zaidi kuliko ukizunguka na story nyingi mpaka umalize uhit point. Muda wangu wa kukusaidia ni mdogo, kwa hiyo naminya ule muda wa kukusaidia, maana kuna mtu mwingine pia natakiwa nimsaidie pia kama wewe. Na kwa bahati nzuri Mungu hana upendeleo, kwa kila mtu ni sawa mbele zake. Mungu atusaidie sana. Sikiliza kwa ufupi, nidhamu ni nguzo ya mafanikio, iwe kazi, familia, elimu, maisha ya kiroho, kwa sababu inamfanya mtu awe thabiti na asiyepelekwa na tamaa au hali za muda mfupi. Ndio watu wengi wanaingia kwenye mikopo, marejesho, vikoba hivyo sio vibaya, kwa mfano vikundi hivyo sitaki kusemea sana, lakini mgogoro mkubwa wa mikopo unaona ambao unatesa watu ni ukosefu wa nidhamu. Kuna vitu ambavyo mtu anaingia kukopa, lakini ukivitazama vizuri kwa jicho la ziada la nidhamu, discipline, utakuja kugundua kwamba vile vitu hapakuwa na sababu yoyote yeye kujiingiza kwenye madeni. Unakopa unanunua TV, ni akili hiyo. Unakopa unanunua kochi. Unakopa unanunua meza. Unakopa unanunua simu ya mkononi ambayo huitumiki biashara, haiingizi ila inatumia. Ni ujinga mwingine. Unakopa unanunua gari ya kuendea ofisini. Nimenyamaza kidogo ili ingia akilini hapo. Ambapo hii gari itatumia pesa lakini haingizi pesa. Lakini mchungaji, unajua hii gari itanisaidia kwenda ofisini. Itakusaidia kwenda ofisini. Lakini umekaa chini hivi ukapiga mahesabu ya ile pesa ambayo unaitumia wewe kama nauli ya kufikisha ofisini, iangalie kwa muda wa mwaka mzima ile nauli yako ya ofisini, ya kwenda ofisini kwenda na kurudi, iangalie kwa mwaka mzima ni kiasi gani. Alafu kaa chini ukaangalie ile pesa ambayo unaitumia kununua gari, alafu nenda ukaangalie pesa ya mafuta ambayo unakwenda kulipia kununua mafuta, nenda ukaangalie pesa ya service ya hiyo gari na changamoto na dharura zake, ijumlishe pamoja, igawanye kwa ule muda wote, ndipo upime kwamba kati ya nauli na hii ambacho unataka kufanya, je, vina uhusiano gani? Unasema lakini mbona kuna watu wengine ambao wana magari na wanaenda nayo kazini. Usije ukamwiga mtu kwa sababu huwezi kujua vyanzo vya mapato vya mtu. Kuna mtu anafanya hivyo kabisa vizuri kabisa, lakini hatetereki kwa sababu ana vyanzo vizuri, yuko smart. Lakini mimi sioni kwamba ni akili kwenda kukopa alafu unakwenda kutumia pesa kwa kitu ambacho hakiingizi. Yaani unaendelea kutumia. Sikiliza maneno haya ambayo ametaja mwandishi huyu maarufu kabisa, anaitwa Ellen White, kwenye kitabu kinaitwa Messages to Young People, ukurasa wa 108. Nitasoma kwa lugha ya mkoloni, alafu mwisho nitakuja katika lugha yetu ya Kibantu. Sikiliza maneno haya. Anasema, the highest evidence of nobility in a Christian is self-control. He who can rule his spirit is stronger than who takes a city. Ushahidi wa juu kabisa wa ukuu katika Mkristo ni kujidhibiti, self control. Yeye anayedhibiti roho yake ni hodari kuliko mtu ashindaye mji. Hey, umeelewa kile ambacho nilikuwa nakwambia kwamba ubongo wako ni hardware, lakini akili yako ni software. Hapa naongea habari ya spirit, roho. Kile kitu cha ndani ambacho anasema kama ukiweza kukitawala hicho, ukaweza kutawala hicho, wewe ni shujaa kuliko mtu ambaye anaangusha mji au ambaye anavamia mji. Wewe ni zaidi ya hapo. Mambo mengi ukiyachunguza ambayo yamekuletea hasara, migogoro kwenye maisha ni kwa sababu hukuweza kucontrol au kudhibiti roho. Wataalamu wa saikolojia ndio leo wameibuka na somo jipya ambalo inaitwa emotional intelligence, werevu wa kihisia. Unaweza ukawa mwerevu kabisa katika hisabati, ukawa mwerevu kwenye jiografia, Ukawa mwerevu kwenye physics na chemistry, ukawa mwerevu kwenye engineering, lakini kama huwezi kudhibiti roho yako, huna emotional intelligence, huna werevu wa kihisia, ni sawa na kama vile huna chochote. Hujawahi kuona mtu ambaye yuko vizuri na kuambia bwana yule jamaa ana akili sana, yani kazi yake ni nzuri sana, lakini hawezi kufanya kazi na mtu yeyote. Kwa sababu gani? Hana emotional intelligence. Anasema ukiongea na yule atakuwakia dakika yoyote ile. Anaweza kufokea popote, anaweza kudhalilisha hata mbele ya watu. Binadamu ameumbwa kuwa na hali ya utu ya ndani. Kwa hiyo hata wakati mwingine unapomwambia kwamba yeye aendelee kufanya kazi anapata pesa, lakini unamdhalilisha kihisia, atachana na hiyo kazi yako, ataenda sehemu nyingine. Hata kama anapata pesa kidogo, lakini anaheshimika. Mungu atusaidie tuweze kuelewa vizuri. Nidhamu ni kama vazi au kilemba. Mithali 1 fungu la 8 hadi 9 tumeona anasema, mwanangu asikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako, ni mikufu shingoni mwako. Nimekwambia kilemba ni kitu ambacho kinafanya mtu apendeze kwa wakati huo, ambapo leo ni sasa tungesema kwamba mtu amevaa tai na suti. Tai tunaweza kufanisha na mkufu kwa wakati huo. Kilemba ilikuwa ni kuonekana kwamba ni mtu wa hadhi na mtu wa heshima. Mtu yeyote ambaye anafuata mafundisho ya Mungu, anayefuata maelekezo ya kimungu, anakuwa na heshima. Yeyote anakuwa na heshima. Sikiliza vizuri. Kwa nini nidhamu ni muhimu katika maisha ya kiroho, ya kimwili na ya kila kitu kwenye maisha yako? Kwa nini nidhamu ni muhimu? Kitabu cha Luka sura ya 9 fungu la 23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kujikana mwenyewe. Kumbuka pale juu tumeona nidhamu inaitwa kujitawala, ambapo katika lugha ya mkoloni inaitwa self control. Nenda vizuri uweze kupata maneno haya mawili, self alafu control. Kwa hiyo unajitawala wewe mwenyewe. Ndipo Yesu anasema ukihitaji kunifuata ujikane mwenyewe. Mara nyingi sana tunataka Mungu atusaidie sisi kukana nafsi, lakini kukana nafsi ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Maana yake ni nini? Sikiliza hapa vizuri. Nidhamu ni kujua nini ninachotaka sasa na nini ninachotaka baadaye. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana utajizuia leo kwa ajili ya faida ya baadaye. Ukijua faida ya baadaye, hutaona shida kukataa vitu fulani fulani leo. Kijana ambaye yuko chuo kikuu, uko mwaka wa kwanza, unatokea familia maskini, unaenda kule chuoni, unakutana na kampani ya watu, marafiki wanakukaribisha, mnapiga story na nini. Kila mmoja anajua ameenda chuoni kwa sababu gani. Wewe unajua katika familia yenu unatakiwa uweze kutokeza vizuri ili uweze kuwa baraka kwa familia. Lakini unakutana na watu wanakudanganya, unaenda club, unaanza kunywa pombe, unaanza kuvuta sigara, unaanza kuvuta bangi. Ndio. Kwa mtu ambaye ana nidhamu, anaiona pombe, anaiona sigara, anaona bangi, lakini anajua madhara ya vile vitu yatamharibia kule anakohitaji kwenda. Ndivyo ilivyo. Vivyo hivyo hata katika maisha ya kila siku. Kuwa na pesa sio kuwa na matumizi. Unaweza ukawa na pesa lakini ukaamua kuidhibiti ile pesa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Wengi waliofanikiwa katika biashara ni watu wenye nidhamu ya pesa. Na kwa bahati mbaya sana hatuna somo la finance katika shule za msingi na sekondari. Ambapo mimi ungeniuliza, pamoja na masomo yote ambayo tunafundishwa, ilitakiwa wataalamu wetu wa taaluma waandae silabasi maalum kulingana na level na ubongo wa watu kwa ajili ya swala la finance. Ndio maana unaweza ukakuta kwamba tuna vyanzo vingi vya kimapato kama taifa, lakini hata kama tukipata hivyo pesa zote, bado habari ya matumizi inahitaji nidhamu. Kuwa na nidhamu, na hii nidhamu ijengwe kuanzia wanapokuwa watoto wadogo katika nasari, katika primary, katika vyuo, ili baadaye utakapomweka huyu mtu kuwa msimamizi wa wizara, utakapomweka huyu mtu kuwa msimamizi wa kampuni, utakapomweka huyu mtu kusimamia ujenzi wa barabara yetu, Ana nidhamu ya pesa na matumizi, na anajua ya kwamba hiki ninachokifanya sasa hivi sio kwa ajili yangu nipate pesa, kampuni yangu ya ujenzi wa barabara iweze kupata pesa tu. Ni kweli lazima kampuni ipate pesa, kuna wafanyakazi walipe mishahara ili waweze kuendelea kusaidia familia zao, lakini ajue kwamba ujenzi huu wa barabara ni kwa ajili ya kizazi kijacho, wajukuu zangu, wakwe zangu nisiowajua. Maana unaweza kusema mimi naishi Kilimanjaro, lakini barabara hii ni ya Kigoma, wapi na wapi. Nataka nikuambie, huwezi kujua mtoto wake utakayemzaa ataoa Kigoma. Kwa hiyo nidhamu utakayoifanya kwa ajili ya hii barabara sio kwa ajili yako peke yako tu, sio kwa ajili ya Kilimanjaro, ni kwa ajili ya wote. Ukielewa hii nidhamu itakuongoza. Bado mchungaji unamaanisha? Namaanisha hivi, tungekuwa na somo la finance ambayo ndani yake katika masuala ya masomo ya fedha na uchumi kwa level ya watoto wadogo, ndani yake kutakuwa na somo la nidhamu. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, maisha yasiyo na nidhamu yanakuwaje? Kitabu cha Efeso sura ile ya 5 fungu la 15 hadi 16. Anasema basi angalieni jinsi mnavyoenenda. Kwa Kiswahili kile kingine ni anasema hivi, basi angalieni mkae kama mnavyoenenda kwa busara, si kama wajinga, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kwa hiyo anza kuelewa kwamba zama tunazoishi ni zama za uovu. Unayenitazama nisikilize vizuri. Ikizazi tulicho nacho, starehe yoyote unayoitaka, maadamu una access, una pesa kidogo, unaweza ukaipata. Unaweza ukaipata kabisa. Yaani kwa hiki kizazi tulicho nacho sasa hivi, zama hizo kulikuwa na mabanda ya kuangalia sinema ambapo watu wakiingia kwenye ile mabanda wanaonyesha hizo movie, lakini kuna saa ukifika muda fulani hapo jioni watu wanaanza kuangalia picha chafu. Lakini wakaanza kukamatwa kamatwa hivyo, kwa hiyo wakaacha zile picha kuonyesha sasa hivi. Sasa hivi tuko kwenye kizazi ambacho huna haja ya kwenda kwenye banda, unaingia tu kwenye internet, unaweza ukaangalia chumbani kwako na hakuna mtu ambaye anakuona. Lakini kitendo cha kuendelea kuangalia pornography ni kitendo ambacho unaharibu akili yako, unaharibu ubongo wako kidogo kidogo, lakini kwa uhakika unaingia kwenye urahibu. Lakini si hivyo tu, akili yako inazoea kuona vile vitu kiasi kwamba hata ikifikia wakati sasa unaingia kwenye ndoa, akili inaona kama ni kitu cha kawaida. Kwa unakumbwa na tatizo lingine tena. Kama ungekuwa na nidhamu hapo mwanzo ya kwamba siwezi kuangalia hiki kwa sababu nina malengo ya maisha yangu, sitaki kuharibu ubongo wangu kwa sababu nina malengo ya namna fulani, ungelikuwa umejenga hiyo nidhamu, usingeingia kwenye matatizo makubwa kama haya. Lakini na habari njema kwako wewe ambaye ni mrahibu wa kuangalia hizo picha, bado kwa neema ya Kristo inawezekana kabisa. Inawezekana hatua kwa hatua ukaacha hiyo tabia kabisa kabisa na ukawa vizuri kabisa. Kama ni tatizo lako, huenda unahitaji uweze kusaidiwa namna ya kuachana na kuangalia pornography. Tuma email hii. Tuma tu email kwamba nahitaji msaada wa kuacha hii. Nitakutumia maelekezo ya namna ya kutoka kwenye tatizo hilo. Email yenyewe ni hii, ni info@mahubiritv@gmail.com. info@mahubiritv@gmail.com. Ile info haina r, unaunganisha yote, zote ni small letters. Ukishaandika tu kwamba msaada wa kutoka kwenye pornography, nitakutumia maelekezo yote ya namna kujikwamua katika tatizo hili. Mungu anaweza kukusaidia kabisa na ukatoka. Bila nidhamu moja, mtu hupoteza wakati na nafasi za neema. Kuna somo linakuja mbele huko, utalifuatilia vizuri, kanuni ya 7-7, namna ya kuitumia kwenye maisha. Ni kwamba katika cycle ya maisha, kila mtu lazima kuna wakati Mungu anakuachilia neema fulani. Kila mmoja wetu. Sasa wakati wa hii neema ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yako, unatakiwa uwe na nidhamu ya kuitumia neema kwa usahihi, ili siku neema ikiondoka umebaki na akiba. Lakini kwa sababu ya kukosa nidhamu, unatapanya ile neema. Unaitapanya ile neema ukidhani ya kwamba ile neema itaendelea kudumu. Hata wokovu, usije ukadhani ya kwamba mlango wa kuokolewa utakuwa wazi siku zote. Kuna kitu kinaitwa kufungwa kwa mlango wa rehema. Ule muda ukifika, mlango wa rehema ukifungwa, hakuna namna tena, hakuna njia. Mungu atusaidie sana. Kisaikolojia, mtu ambaye amekosa nidhamu anakuwa na changamoto ya kuwa na msongo wa mawazo, wasiwasi.
Kwa sababu hana nidhamu. Unatakiwa uwe na nidhamu hata ya kufikiria pia. Lakini pia kiafya, mtu ambaye hana nidhamu ya chakula anaingia katika ulaji usiofaa, ukosefu wa nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ni kitu muhimu sana katika maisha ya mtu. Hata watoto wetu wadogo lazima tuanze kuwafundisha, kuwajengea nidhamu na kujitawala. Unasema utamjengeaje mtoto? Nakupa tu hii hinti kidogo, Mungu atakusaidia kuiongeza kwenye maisha yako taratibu taratibu. Mfano, si pale nyumbani tuna mtoto mdogo ambaye ndio mdogo kabisa kwa wenzake. Kwa hiyo kwa ule muda ambao mimi niko nyumbani pia na mimi nafanya sehemu yangu kama baba. Kwa ninachofanya ni hiki. Kuna aina fulani ya vitamin C na baadhi ya ni supplement. Ina vitamin C, ina vitamin D3, ina vitamin B na vitu kadhaa. Imetengenezwa vizuri ile vitamin kwa ajili ya watoto. Ni kazuri, ni katamu. Ninampatia wakati huu nina apple. Vyote viwili hivi ni vizuri kwa mtoto. Kwa ninachofanya mimi namwekea vyote kwa pamoja. Namwambia huwezi kula vyote viwili, utakula kitu kimoja tu leo. Kwa hiyo hapa kuna apple, hapa kuna supplement ya vitamini zote. Nikupe nini sasa hivi? Na kimoja utakula kesho. Unakuta automatic anachagua ile ya vitamin mchanganyiko, ile supplement. Ninapompatia ile anakula. Naweza nikampa labda asubuhi au mchana mahala fulani hapo. Ikifika jioni anahitaji apple. Ninamkumbusha kwamba tulikubaliana kwamba apple utakula kesho. Kwa hiyo atakazana hata na kuonyesha kila namna. Watoto huwa ni manipulators, wanaweza kumanipulate, kujidai. Kwa hiyo atajaribu kulia ili akushawishi uweze kumkubalia. Lakini nasimamia msimamo wangu vile vile kwa sababu alifanya maamuzi yeye mwenyewe. Akasema ya kwamba nitakula apple kesho. Kwa sababu amekubali kula apple kesho, na mimi nakomaa vile vile mpaka kesho ifike. Kidogo kidogo inamjengea nidhamu huyu mtoto ya kwamba kuna kitu ambacho unatakiwa usubiri. Lakini kama mtoto akilia tu namkubalia kile kitu kama anavyotaka, huyo mtoto baadaye akiwa mtu mzima anashindwa kuwa mtu mwenye nidhamu. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Nyie mnaonifuatilia mmeelewa, nimepiga kelele sana juu ya matumizi ya simu za mkononi kwa watoto wadogo. Sayansi imekuja kuprove, research nyingi zipo tu ya kwamba watoto wanaathirika kitabia kwa sababu ya kupewa simu. Unakuta ukimnyang'anya mtoto analia. Moja ya dalili ya kujua mtoto wako ameanza kuathiriwa na simu ya mkononi na hizo katuni ambazo unampatia angalie ili anyamaze, ufanye kazi zako. Ukitaka ujue kwamba mtoto ameanza kuathirika ni kwamba ukimpatia ile simu, huyu mtoto anaangalia na anatulia vizuri kabisa. Lakini ukiiondoa, mtoto analia, mwingine mpaka anaweza kujipiga hapo chini. Usione ya kwamba hiyo ni dalili nzuri, ubongo umeanza kuathirika. Chukua hatua ya nidhamu haraka uweze kumwokoa mtoto wako. Msione leo kumekuwa na rate kubwa sana ya watu kujiua, ni kwa sababu hawana discipline. Discipline, hawana nidhamu, hawana self control, hawawezi kujitawala. Kwa hiyo akili imeathirika, kuna vitu hawezi kuvivumilia tena. Msione kwa nini pia talaka zimeongezeka sana, rate ya talaka iko juu sana. Moja ya sababu ni kukosa uvumilivu. Sina maana uvumilie mpaka upigwe ufe, hapana. Lakini inamaanisha kuna vitu vingine hata talaka isingetoka kama tungekuwa tunajifunza nidhamu na uvumilivu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima uweze kuelewa umuhimu wa nidhamu katika maisha yako. Kwenye kitabu kinaitwa Christian Temperance and Bible Hygiene, ukurasa wa 43 kuna maneno haya: Indulgence of appetite is the greatest cause of physical and mental weaknesses and lies at the foundation of the feebleness which is apparent everywhere. Sikiliza maneno haya. Nitumie lugha gani? Yaani kujiingiza kwenye tamaa au kuendekeza tamaa ya kula ndiko chanzo kikuu cha udhaifu wa mwili na akili, na ndilo linalosababisha udhaifu unaoonekana kila mahali. Kuendekeza. Moja ya namna ya kujifunza nidhamu, wewe mwenyewe unanisikiliza hapa. Nimeisema hii na nitaendelea kuirudia mpaka tutakapoelewana vizuri. Ukiweza kujizuia kula wakati una njaa, ni zoezi kubwa sana la nidhamu. Ukiweza kuweka mbele yako kitu ambacho unakipenda kula Lakini ukajiambia hapana. Hiyo ni dalili kubwa kwamba unaanza kuingia katika uwezo wa kujijengea nidhamu. Jipangie kabisa unakiona kile kitu kabisa. Mimi unavyoniona hapa, kwa mfano tulikuwa kwenye mizunguko ya uamsho, ile siku yangu ambayo nimepanga kabisa kwamba nitafunga labda siku moja au siku mbili, siendi kwenye sehemu ya breakfast. Hata kama wenzangu wanakunywa chai, wako hapo wanakula vyakula, wanapata supu na nini, siendi hapo. Nitakaa ndani ule muda upite, niende kwenye kipindi changu kama kawaida. Kwa nini? Sitaki kwenda hapo. Nataka mwili wangu niuambie kwamba nikisema no kwenda ni no kwenda. Jifanyishe mazoezi ya nidhamu taratibu taratibu. Hii itakusaidia hata wakati mwingine kuna saa hasira imekushika, maana kuna mtu amekusemesha kitu kinachoumiza kabisa na unahitaji kujibu, lakini kwa vile una nidhamu unajiambia we mwenyewe, sitatamka neno lolote hapa. Self control. Mungu atusaidie sana. Samsoni alishindwa kujizuia kwa tamaa ya mapenzi, na matokeo yake nywele zikatolewa. Kukatwa kwa nywele ni ishara ya kuondokewa na nguvu. Kwa hiyo akaondokewa na nguvu kwa sababu aliingia sehemu ambayo hakupaswa kuingia. Yule mama alimzidi nguvu Samsoni. Sikiliza vizuri. Mtu asiye na nidhamu ya kifedha huishi akikopa kila mara. Siku hizi kuna utapeli ambao umeingia, sijui kama na nyie mmeuona. Na hao watu ambao wanatumia utapeli ni vitu viwili ambavyo wanatumia. Wanatumia nguvu ya kisaikolojia kubwa sana, lakini pia huenda wanatumia nguvu za giza pia kufanya manipulation ya ubongo. I don't know. Anapoongea na wewe kwenye simu, atakuambia juu ya pesa ambayo inatakiwa na atakueleza vizuri jinsi ambavyo utajenga faida, na ukishakubali kumtumia ile pesa, ni wajanja wanakufanya kwamba usishare zile taarifa na mtu mwingine yoyote. Maana unajua kwamba ukishare na mtu mwingine atakushtua kwamba hapo umeingia kwenye mkenge. Wanakufundisha usiri mkubwa kweli kweli, wanakucontrol akili, wanakuhypnotize. Utamkuta kama ni ndugu yenu amekuwa na tabia ifuatayo: anakopa lakini hamjui pesa anapeleka wapi. Wale watu ni wajanja. Anaweza kumwambia leo katafute shilingi labda milioni 3. Atahakikisha huyu mtu anatafuta milioni 3, na akipeleka ile pesa milioni 3, wanajua kumwelezea vizuri ya kwamba sasa amebakisha kidogo ili apate milioni 30. Kwa anamwambia tafuta tena 3 nyingine au 5 nyingine. Atakopa watu na ana uwezo mkubwa wa kuelezea watu mpaka watampa pesa. Mpaka akili inarejea, unakuta na deni la karibia milioni 20. Na wakijua kwamba huwezi kuwapelekea pesa tena, wanadisappear, hawapatikani tena. Na hata ukimuuliza ulikuwa unawapa akina nani, anakuambia nilikuwa naongea nao kwenye simu. Hao watu wako wapi? Mnakuja kutafuta ni watu ambao hata hamwezi kuwapata kabisa. Lakini kama ni mtu ambaye angekuwa amejijengea nidhamu taratibu, kuna namna ambavyo angeshtuka kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Kwa napokazania habari ya nidhamu, nidhamu itakuokoa na majanga mengi hata ambayo nakwambia katika utapeli ambao unaendelea sasa hivi duniani. Ni utapeli mpya. Umeliza watu wengi sana, mpaka wasomi wamelizwa. Kuna watu wengine wamejinyonga bila kutoa taarifa kwamba kwa nini amejinyonga. Unabaki na speculations tu. Lakini ukichunguza vizuri unakuta ameingizwa mkenge na hao watu wasioonekana ambao wanajua kupiga simu na kuelekeza vizuri kabisa, na pesa zimeenda. Akija kushtuka akili imerudi, amepoteza kama milioni 40, ana watu wanaomdai zaidi ya 20. Ataeleza pesa amepeleka wapi? Mwisho anaamua kujiua. Inawezekana unanisikiliza umeingia kwenye mgogoro huu. Usifikirie kujiua. Kitakachokusaidia kwanza, tafuta mtu unayemwamini katika familia yenu, mweleze huu ukweli. Ni bora kuikabili hofu yako kwa kusema ukweli ili muanze kushughulikia jambo hili. Utalaumiwa sasa, watakusema sana, lakini utakuwa umeokoa maisha yako. Sikiliza, Mungu akusaidie sana. Unapohitaji uweze kuwa na nidhamu, kuna vitendo lazima uvifanye. Namba 1, tambua eneo la maisha yako usilo na nidhamu nalo, liandike. Ukishalitambua hilo, namba 2, weka uamuzi mdogo wa kila siku ili kulidhibiti. Namba 3, Omba msaada wa Mungu ili akusaidie kukupa hekima na maarifa ya namna ya kujenga nidhamu katika maisha yako. Nidhamu kwa mara ya kwanza ina maumivu, lakini mavuno yake ni mazuri. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Kuna vitu itabidi ujizuie kwa ajili ya ufalme. Waebrania sura 12 fungu la 11 anasema, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoeshwa nayo matunda ya haki na yenye amani. Kila mazoezi ya nidhamu yana faida yake hapo baadaye. Yusufu alijizuia kwa mke wa Potifa, aliishia ikulu. Haleluya! Sikiliza vizuri. Nidhamu ya muda mrefu, nidhamu sehemu ya maisha yako itakusaidia hapo baadaye. Kwenye kitabu kinaitwa Patriarchs and Prophets ukurasa 223 kuna maneno haya. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. The formation of a noble character is the work of a lifetime and must be result of persevering effort. By a life of holy endeavor and firm adherence to the right, the children of God are to seal their destiny. Uundaji wa tabia tukufu ni kazi ya maisha yote na lazima iwe na matokeo ya jitihada za kudumu. Kwa maisha ya jitihada takatifu na kushikamana thabiti na yaliyo sawa, watoto wa Mungu watahakikisha hatima yao. Mungu atusaidie sana. Nidhamu sio tukio la siku moja, linahitaji liwe ni sehemu ya maisha yako. Sikiliza kitabu cha Yohana sura ya 17 fungu la 7, Biblia inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Hapa ni nidhamu ya kukaa ndani ya Kristo. Ulimwengu utakupigia kelele, faida za muda mfupi zitakuja, utaziona mbele yako, lakini uliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unajua mimi kama mcha Mungu sitakiwi kutafuta faida za haraka zisizo halali. Jambo la kwanza hilo. Lazima utafute ushauri kwa Mungu na kwa neno lake. Rafiki yangu wa Filipi 4:8 inasema, kadhalika ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo kweli na yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote na sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Nidhamu katika fikra hutuliza akili na kuzuia mawazo yasiyotulia. Nidhamisha ubongo wako kujua nini cha kufikiria na nini cha kupotezea. Sio kila kitu lazima ukifikirie. Ukiona mambo hasi yanakuja akilini, yaondoe kwa jina la Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 6:19 mpaka 20. Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mnaye kutoka kwa Mungu, wala si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Nidhamu ya kiafya, yaani chakula sahihi kwa wakati sahihi, usingizi wa kutosha kwa wakati sahihi, na mazoezi na ibada kwa Mungu. Ukizingatia haya, hewa na vitu kama hivyo vingi, wale waponyaji wa asili Mungu aliotupatia, nimetaja tu wachache hapa, ni nidhamu ambayo itakupatia afya njema. Mungu atusaidie sana. Kitabu cha Huduma ya Uponyaji ukurasa wa 127 anasema pure air, sunlight. Ukiangalia ametaja na mengine mengi ikiwemo proper diet na mengineyo, na maji safi na vitu kama hivyo vimetajwa pale. Utagundua kwamba hewa safi, mwangaza wa jua, kiasi au self control, pumziko, mazoezi, lishe sahihi, matumizi ya maji na kumtumaini Mungu, hizo ndizo tiba za kweli. Zipo kadhaa, hizi nimetaja tu chache hapa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ili kudumisha nidhamu, mtegemee Mungu. Ili kudumisha nidhamu, mtegemee Mungu.
Chagua marafiki sahihi, sio kila mtu awe rafiki yako. Dhibiti mawazo yako, sio kila kitu cha kufikiria. Epuka kukosa subira. Uwe ni mtu ambaye unaweza ukasubiria jambo kwa wakati wake. Danieli aliazimu moyoni mwake hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Nidhamu itakufikisha mbali sana. Busara itakulinda. Uwe na nidhamu, lakini uwe na busara. Kuna mtu ambaye ana nidhamu lakini anakosa busara. Uwe na hekima ya kihisia. Uwe mtu ambaye unajua kwamba katika yote haya anayeweza kuitawala roho yake ni shujaa kuliko anayeteka mji. Kile kitu cha ndani ambacho kina nguvu kuliko cha nje, kitunze vizuri. Tuliza akili yako vizuri kabisa. Pata muda mzuri wa kuzingatia mambo ya kimungu. Uwe na nidhamu. Mwisho, kabla hatujamaliza kabisa, popote ambapo umetambua ya kwamba ulikosa nidhamu, ukasababisha madhara katika afya yako, ukasababisha madhara ya kiroho, ukasababisha madhara ya kiuchumi, ukasababisha madhara katika watu wengine na maisha yote haya, tubu. Na katika kutubu kwako umekubali kabisa kwamba unageuka, ungama, mwambie Mungu akusamehe, utapata nguvu ya kuanza upya. Afya yako iliyoharibika, Bwana atakuponya. Uchumi wako ulioharibika, Bwana ataufufua tena. Mungu anahitaji watu wenye nidhamu kama alivyochagua wanajeshi wa kumsaidia Gideon. Ni kitu gani kinakusumbua? Mwambie Yesu leo. Tunapokwenda kuomba, na huenda una ndugu zako unahitaji uwaombee, kabla Bwana hajakufikisha katika vilele vya mafanikio, lazima kuingize kwenye nidhamu yake kwanza. Musa alichunga kondoo kwanza kabla ya kuwa baba wa taifa la Israeli. Daudi alichunga kondoo kwanza kabla ya kuwa mfalme wa Israeli. Nidhamu ndio kila kitu. Na kuachia dakika moja, angalia maeneo ambayo unahitaji nidhamu ya Mungu katika maisha yako. Omba ndani ya moyo wako sasa, popote ulipo na mazingira uliopo. Omba ndani ya moyo wako sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna mwingine hapo unaofuatilia, Mungu anahitaji akupeleke mahala fulani pazuri kabisa, lakini nidhamu imekuzuia. Umekosa nidhamu, umekosa kujitawala. Muombe Mungu akusaidie katika hili. Tunaomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji ambaye amefuatilia kipindi siku hii ya leo. Ninaamini ya kwamba kila mmoja umemuumba ili kufanikiwa, lakini ukosefu wa kujitawala, ukosefu wa nidhamu umesababisha tusifikie yale malengo na makusudio uliyokusudia katika maisha yetu. Mtoto wako huyu ambaye leo amedhamiria kuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya nidhamu, naomba uweze kumsaidia. Tunda la Roho ni upendo, fadhili, amani, lakini na kiasi kiko ndani yake. Mjaze Roho Mtakatifu ili ajue kuwa na kiasi na nidhamu na busara katika biashara. Kile kidogo alicho nacho ukakikuze kwa baraka yako, kikue hadi kuwa mti mkubwa ambao katika huo mti ndege watakula na wanyama wa kondeni watafaidika, kwa sababu tu umemfanikisha mtoto wako. Naomba kwa ajili ya wagonjwa ambao wanafuatilia kipindi hiki popote walipo, wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Ulisema unalituma neno lako likaponye. Litume neno likamguse mama yule aliyoko hospitalini. Litume neno likamguse yule ambaye yuko nyumbani kwake sasa. Litume neno likamguse aliyeko kitandani. Litume neno likamguse anayesikiliza akapokea uponyaji. Naomba ufufuo katika uchumi wao. Naomba ufufuo katika ndoa zao. Naomba ufufuo kwa kila ambaye huenda ndoa yake iko katika hatari kubwa kwa sababu ya ukosefu wa kujitawala na nidhamu ya maneno, nidhamu ya mahusiano, nidhamu ya kiuchumi. Kila mmoja ukapate kumsaidia. Lakini kuna wenzetu ambao wameingia katika matatizo ya madeni na mikopo, ukawatoe kwa neema yako, na wanapotoka wasirudi kule tena. Asante, maana hata aliyefungwa na nguvu za giza anakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe pepo mchafu uliyemshikilia mtoto wa Mungu na sasa unasikia sauti hii, kwa mamlaka ya Yesu Kristo ninakuamuru umtoke na usimuingie tena. Ondoka katika maisha yake, muache awe huru milele kwa jina la Yesu Kristo. Asante, maana Yesu umetenda. Asante, vifungo vimeondoka, mtoto wako yuko huru kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.